Mwenyekiti wa masheha wilaya ya Mjini, mwenyekiti wa masheha wilaya ya Magharibi A, mwenyekiti wa masheha wilaya ya Magharibi B, maafisa wenzangu wa utamaduni ngazi ya wilaya, maafisa wenzangu wa Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni, masheha wanaotoka katika wilaya tatu zilizo katika mkoa wa Mjini Magharibi, wanahabari pamoja na wasoma utenzi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimechukua ama nimetakiwa kueleza madhumuni ya mkutano wetu huu adhimu kwa siku yetu hii ya leo, ili tujue kwanza lengo la kuitwa, lakini baadaye katibu mtendaji atasimama nanyi ili kuyazungumza yale ambayo tumeyakusudia kueleza kwenu. Sote tumepata kusikia, na sasa imani yangu tunajua vizuri. Serikali imeendelea kutoa maelekezo kwetu, na sisi hatuna budi tuwashushieni nyinyi kama wasaidizi wetu. Wananchi wanakuja, mnatakiwa muwahudumie. Na kwa engo yetu, licha ya mambo mengine mengi, lakini pia wanakata vibali katika maeneo yenu. Wanakuja wanasema wanadufu, wanakuja wanasema wana mnanda, wanarusha roho. Ndio wanapokuja wananchi hivyo, wana shughuli, wana harusi pale mtaani ama shehiani kwako. Sasa utaratibu uliopo, wanatakiwa walipe kodi kwa ajili ya huduma mbalimbali za serikali. Ile kodi ndio uendeshaji wa shughuli zetu pamoja na serikali kuu. Tuwaagize sasa masheha, mlisimamie hili pale mnapotoa huduma kwa wananchi wanaokuja kutaka vibali mbalimbali vinavyohusiana na Baraza la Sanaa. Tumetakiwa kuondokana na mazoea. Mazoea yalikuwa yanaturejesha nyuma. Sasa kasi iliyopo manake kwenda na mabadiliko ya hali ya juu ili kustawisha huduma kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Kwa hatuna budi masheha hili tulipokee na tulisimamie kwa pamoja. Ndani ya muda mfupi, hofu ambayo mlionayo nafikiria ni ya mazoea, muda mfupi itaweza kuondoka. Muhimu ni usimamizi tu. Mwisho nimalizie katika jambo langu la nne, wajibu wetu mkubwa kama masheha pamoja na sisi na jamii kwa ujumla kuendelea kutunza mila na desturi zetu, utamaduni wetu, maadili yetu. Nini ina maana? Bado masheha katika eneo hili mna wajibu mkubwa, na ufika wakati sisi kama Baraza la Sanaa tunaona mchango wenu, kwa sababu upo wakati mnatupigia simu saa 6 za usiku, upo wakati mnatupigia saa 10 za jioni, mara tu pale mnapoona kuna kiashiria cha uvunjifu wa maadili, mila na desturi, au jambo fulani linafanyika katika sheha yako haliko katika utaratibu ambao tunaelekezana. Niwashukuruni pale ambapo mnatupa taarifa, na sisi kwa kadri inavyowezekana mnatuona jitihada zetu. Tunakaa kama fire vile, tuko standby. Tukiona kuna kiashiria cha uvunjifu wa maadili, kuna jambo haliko sawa, tunajituma, tunajitoa kufika kwenye eneo hilo kwa ajili ya hatua zinazostahili. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Nafikiria baadaye mtatoa maoni yenu, tutakazia kazia namna ya kwenda katika mwelekeo huo. Asanteni sana.
Mrajis wa Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni, mwenyekiti wa masheha wilaya ya Magharibi B ambaye ndo shehia mwenyeji ama wilaya mwenyeji, mwenyekiti wa masheha wilaya ya Mjini na mwenyekiti wa masheha wilaya ya Magharibi A. Masheha wote mliokuwepo hapa, maafisa utamaduni wa wilaya, waandishi wa habari, wafanyakazi wenzangu, itifaki inazingatiwa. Salamu alaikum. Nami nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutujalia kufika hapa leo asubuhi ya tarehe 10 mwezi wa 9 2022. Kwa namna pekee nikushukuruni sana masheha nyote kwa namna mnavyoshirikiana na Baraza la Sanaa Sensa Filamu na Utamaduni. Mkoa wa Mjini Magharibi ndio mkoa wa kwanza katika mikoa mitano ya Zanzibar kwa kufanya vizuri katika Baraza la Sanaa, Sensa Filamu na Utamaduni. Na pia niwashukuru sana ndugu zangu wasoma utenzi, wamesoma utenzi vizuri sana, na utenzi ule umetungwa jana na umeghaniwa leo. Unakidhi haja ama haukidhi masheha? Mzuri au mzuri sana? Mzuri ama mzuri sana? Kama nyie mnathibitisha hilo masheha wa mjini, naomba tu kwa mamlaka nilionayo niseme kwamba utenzi ule utasomwa katika mikoa yote ya Zanzibar, kwa maana Unguja na Pemba. Kwa hiyo ratiba inayoendelea utenzi utakuwa upo, naomba mkautayarishe kwa mkoa wa Kusini, mkoa wa Kaskazini Unguja, Kusini Pemba na Kaskazini Pemba. Baada ya kusema hayo, nakupeni ruhusa sasa wasoma utenzi ili tuendelee na shughuli zetu. Nyie mnaweza kwenda. Waheshimiwa masheha, ni ukweli usiopingika kwamba munatusaidia sana kama alivyosema mrajisi katika shughuli za Baraza la Sanaa, Sensa Filamu na Utamaduni. Binafsi, Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo imepata miega mizuri sana kupitia mashirikiano ya masheha. Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo inaongozwa na Mheshimiwa Waziri Tabia Maulid Mwita na ina Katibu Mkuu Bi Fatma Hamad Rajab na Naibu Katibu Mkuu Bwana Hamis Abdallah. Wote wameridhia na wametaka nitoe salamu zao kwenu kwa namna tunavyoshirikiana. Lakini kwa aina nyingine ya pekee kabisa ya juu sana, nimshukuru Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuwa na imani na wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Nyote ni mashahidi mabadiliko yaliyofanyika ya mawaziri. Sisi waziri wetu kabakishwa yule yule, katibu mkuu wetu kabakishwa yule yule, na katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa kabakishwa yule yule. Hiyo ni imani kubwa kwa Mheshimiwa Rais. Kwa nini Mheshimiwa Rais amekuwa na imani na Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo? Kwa sababu ya ufanisi na utendaji. Mheshimiwa Rais anapima kila wizara, kila siku, kila idara, kila taasisi, na kuna vyombo ambavyo vinamsaidia katika upimaji wake. Miongoni mwa chombo kikubwa ambacho nyote mnakijua ni mkaguzi mkuu wa serikali, kwa ufupi anaitwa CAG. Ametoa ripoti yake wiki mbili zilizopita, na Mheshimiwa Rais akatoa elekezo watu wote wakajitathmini kutokana na ripoti ile. Madhumuni ya kikao chetu cha leo, kama alivyoeleza mrajis, tumeitana kujitathmini. Na katika tathmini yetu ya leo ni tathmini njema, sio tathmini mbaya, ni tathmini njema. Kwa hiyo msiwe na hofu, weni na amani kabisa. Sisi kwa kushirikiana na nyinyi katika ripoti ile tumenusurika kidogo na tunatakiwa turekebishe kidogo. Kwa hiyo hapa penye kurekebisha kidogo ndio tumeitana tufanye marekebisho. Tunafahamiana masheha? Mkoa wa Mjini oye! Mkoa huu wa Mjini tukifanikiwa kama tulivyofanikiwa tulikotoka, basi mikoa mingine itakuwa ni rahisi kufanikiwa. Wanasema mjini shule, kuzaliwa mjini peke yake form 6. Na sisi tumesema mkutano wetu tuanze hapa mkoa wa Mjini leo, na ndani ya mwezi huu tutamaliza mikoa yote iliyobakia. Ilitakiwa kuanzia tarehe mosi Julai 2022 wananchi wote wanaolipa pesa za serikali wakalipe benki. Sisi tumekusanya kama tulivyotakiwa kukusanya na Wizara ya Fedha. Tumekusanya kupitia masheha, kupitia maafisa utamaduni, kupitia mfuko wa baraza na kwenda benki. Kinachotakiwa sasa, kama ambavyo mrajisi ameeleza, mapato yote kwa namna yoyote ni lazima yaingizwe katika mfuko mkuu wa serikali kwanza, hazina. Baada ya hapo, kama kuna hoja na kuna haja, yanaweza yakarudi kwa mfumo ambao unaeleweka. Kwa kuepusha shida na kutekeleza maelekezo ya serikali, sisi tutatoa account kwa kila sheha kwa nchi nzima, ambao mwananchi atakwenda kulipa yeye mwenyewe.
Atakwenda kulipa benki ya watu wa Zanzibar PBZ au kwa wakala wa benki ya watu wa Zanzibar, ambapo mawakala wamo katika nchi nzima. Sote tukubaliane kama alivyosema mrajis, shughuli huwa zinapangwa. Shughuli huwa zinapangwa. Na kama umepanga shughuli yako, basi tayari una mwezi, una wiki, una siku za kupanga hiyo shughuli. Na hili pia liingizwe katika mipango la ulipaji wa benki. Hakuna tatizo la kulipa, wananchi wote wanalipa. Kitu kipya ambacho nataka kukianza leo, kuanzia leo, tarehe ya leo, wananchi akija kwa sheha na shughuli ya dufu ya mwanangu, bei yake shilingi 15,000, chukua akaunti hii, nenda kalipe PBZ ama kwa wakala, ukesha uje na risiti ya kielektroniki. Hapo utaeleweka. Akipiga hakwenda kulipa benki, hakuja kwako, zuia. OCD wapo, maelekezo ya kamati za ulinzi na usalama katika hili wameshapewa. Zaeca akishateuliwa mkurugenzi mkuu, mkuu wa mkoa ametutaka tumpelekee maelekezo ya kikao hichi ili utekelezaji wa shughuli zote uanze. Namna ya kulipa haina shida, mawakala wapo nchi nzima wa benki ya watu wa Zanzibar, Zanzibar nzima, vijijini na mijini. Hapa mjini ndo imezidi kabisa. Hili zoezi tulifanyeni ili tuone changamoto zake, ili hatimaye tutoe mapendekezo serikalini juu ya changamoto hizi ambazo zinaweza kuibuka kwa zoezi hili. Tumekubaliana tujitathmini, tusije tukaingia hatiani kwa namna moja ama nyingine. Vinginevyo, nina matumaini makubwa na masheha wangu wa mkoa wa Mjini, ambapo na ofisi pia iko mkoa wa Mjini, na kama kuna tatizo ni rahisi sana sisi kufikia na kupeana ushauri juu ya kadhia yoyote ambayo itatokezea. Baada ya kusema hayo, binafsi nimeridhika na nimefurahi kwa mahudhurio yenu, kwa utulivu wenu na usikivu wenu.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.